Moja, niweze kutoa taarifa fupi inayohusiana na mfumo wetu wa LUKU. Wote mnakumbuka kwamba tarehe 17 mwezi uliopita na 18 tulipata shida kwenye mfumo wetu wa kuuza LUKU, lakini hatimaye tarehe 19 mchana mifumo iliweza kurudi vizuri na tukaanza kuuza umeme na tumeendelea hivyo mpaka sasa. Lakini pamoja na kwamba tulianza kuuza umeme kupitia mifumo yetu, tumekuwa na kazi kubwa inaendelea ya kuimarisha ile mifumo yetu, na sio kuimarisha tu, tumekuwa na kazi kubwa ya kukamilisha niseme mfumo mbadala wa kuweza kuuza umeme kwa njia ya LUKU. Na katika kazi hiyo ya kujenga mfumo mbadala, kumekuwa na kazi kubwa ya kuhamisha taarifa kutoka kwenye ule mfumo wa msingi na kwenda kwenye mfumo ule wa mbadala. Sasa katika kipindi hiki tangu tumerudi kuuza umeme tarehe 19 mchana, nafahamu kwamba kuna changamoto ndogo ndogo zimekuwa zikijitokeza kwenye kununua umeme, ingawaje niseme kwamba kwa ujumla wake uuzaji umekuwa unakwenda vizuri. Sasa hizo changamoto zimejitokeza kwa sababu ya hizi kazi ambazo zinaendelea za kuimarisha mfumo, lakini vile vile kujenga ule mfumo mbadala. Lakini wahakikishie kwamba hizo changamoto zimekuwa ni ndogo na sio za kuleta taharuki, na hivyo ningeomba wananchi kwamba ikitokea kwamba kuna changamoto ndogo basi wawe watulivu, wasiwe na taharuki. Na ningependa kutoa ushauri kwamba pale ambapo mtandao mmoja haujaweza kusaidia kupata umeme, na kushauri ujaribu mtandao mwingine, kwa sababu mara nyingine inaweza kuwa sio mfumo wetu, inawezekana vile vile na mifumo mingine hasa ya mitandao ambayo inafanya kazi na sisi inaweza kuwa nayo imepata changamoto. Kwa niombe tu kwamba ukipata shida kwenye mfumo mmoja au mtandao mmoja, jaribu mtandao mwingine wa simu, vile vile jaribu kununua umeme kupitia mabenki kama sim banking, kwa sababu haijatokea hata mara moja kwamba mifumo yote imekuwa haifanyi kazi. Kwa hiyo ningetoa ushauri, lakini nipende kuahidi kwamba tunakwenda vizuri kwenye kujenga mfumo mbadala wa kuuzia umeme, na si muda mrefu, naamini ndani ya wiki moja tutaweza kuwa na mifumo yote miwili inafanya kazi, na maana ule mfumo wa msingi wa kuuza LUKU pamoja na ule mfumo mbadala. Kwa hiyo inawezekana katika kipindi hiki kukawa na majaribio ya kuuza umeme kupitia mfumo mbadala, lakini pale ambapo itatokea kwamba majaribio haya ya kuuza kupitia mfumo mbadala yatakuwa na changamoto ya kupatikana kwa umeme kwa njia ya LUKU, tutatoa taarifa ili watu waweze kujiandaa.